Kuwa mchafu.
Sisi ndo tumechafua. Kazi yao wao kufanya usafi, si ndo kazi yao?
Ndio.
Waambieni tumechafua uwanja, waje kufanya usafi. Utaratibu wa kufanya usafi kaka, utaratibu uendelee bwana, njoo. Utaratibu wa kufanya usafi uendelee. Kesho waje kufanya usafi kama ulivyokuwa utaratibu. Umenielewa? Tumeuchafua na tumeuchafua vibaya mno. Kaka, kwa heshima na taadhima, tunawaomba kale ka utaratibu wa kufanya usafi kaendelee asubuhi na mapema.
Asubuhi na mapema.
Wanasema lady nini?
Ladies first.
Ladies first.
Endelea hapo hapo.
Wanawake tumewapa ushindi wao leo, lakini sisi wanaume tunakuja na ushindi wetu maalum.
Hawana timu bwana, hawana timu.
Tunakuja na ushindi.
Kilichobaki ni kikundi cha wastaafu. Hawana timu, timu hawana.
Nimepiga mara nne wao na watu wao.
Lakini wameonekana sasa hivi kuyachukua yale makosa ambayo waliyafanya katika mechi mbili na wameahidi kwamba wanarudi kivingine wananchi.
Makosa gani sasa?
Ya kupoteza mechi mbili
Walichokosea ni kuto kumdhamini Azam na Tabora, hicho ndio walichokosea.
Nisikize nikwambie, yeye mbona hatujamdhamini?
Hilo ndio kosa ambalo
Yeye mbona hatujamdhamini? Na hakuna timu tuliofunga mara nyingi duniani kama huyu.
Una uhakika?
Yeah.
Simba alifunga mara ngapi?
Nimekufunga wewe hesabu ngapi?
Simba alifunga mara ngapi?
Mimi nimekufunga mara nyingi kuliko wewe kunifunga mimi.
Wewe umefunga mara ngapi?
Nimekufunga mara nyingi.
Sasa nikwambie ndugu yangu,
Sasa mimi mteja wangu
hii mechi ya leo tumecheza.
nimekupa ladha kidogo.
Sio imenipa, ni kawaida, wewe ni teja tu kwa Simba Queen. Yaani huna uwamba wowote.
Umeona kafafanua, mimi
Umenielewa?
ilikuwa mambo
mteja kwa Simba kweli.
Yeye ni teja, yeye ni teja tu.
uani.
Kitu ambacho nataka ni waasi. Yeye ni ndugu zetu, tumefanya kitu cha maana sana. Ulikuja lini hapa? Mimi nilikuona ulikuwa kimbele mbele.
Nimekuja kufagia uwanja, nimefukuza mapopo humu, nimefukuza mapaka humu, manyau.
Ulikuja lini? Ulikuja lini?
Juzi tu nimekuja kufagia fagia.
Jumatatu. Sasa sikiliza, tumechafua tena uwanja.
Hamjachafua kineti. Chooni vizuri.
Tumechafua tena. Kila kitu tumechafua.
Mmechafua.
Elewa neno tumechafua.
Chafua vibaya.
Tumechafua kote.
Sasa mimi nachoshukuru kitu kimoja.
Tunaomba kesho waje kufanya tena usafi.
Kama walivyokuja.
Nimemaliza, ni maagizo nilikuwa nakupa, sasa nifanye kazi.
Ngoja sasa nikwambie, kwa wanawake tunaambiaje?
Ni maagizo nilikuwa na
Wanawake ni watu wa kuwapa kipaumbele.
sawa.
Nimeshakupa kipaumbele, ila ukija kwa mwanamume nakupa sura.
Haina shida. Haina shida. Zingatia ratiba hiyo.
Bwana Kay, hongera kwa ushindi ambao umeupata dhidi ya Young Africans, lakini moja kati ya kitu ambacho kinazungumzwa ni kama Young Africans siku hizi mmekuwa mkipata matokeo kwa tabu sana. Wamejipata
Hawajajipata. Hajajipata. Nafikiri pia wamefanya usajili mzuri. Lazima ukubali hiyo. Wana quality ya mchezaji mmoja mmoja. Yes, na sisi ni watu wabaya ubwela. Vile vishankupe shankupe vyao viherehere. Dirisha dogo linakuja. Tunanyakua tu. Wale si watu wa Deiwaka. Ah, si watu wa Deiwaka.
Timu ya wanawake au wakubwa?
Wote Deiwaka.
Siara.
Deiwaka bwana we.
Yale mambo tu ambayo wasemaji alikuwa anazungumza kina Pacome mnawaangalia.
Pacome mkataba umeisha. Tukimtaka tunachukua tu. Anakuja kufurahi pale na Dibra Fernando Mavambo, fundi wa mpira.
Pacome vipi? Unajaribu kuivutia picha hiyo chemistry ya Mavambo na Pacome vipi?
Pacome pia amechoka pia kula ugali na sukari. Amechoka. Na anajumuishwa kwenye uzee wakati sio mzee. Unaelewa? Wazee ni wale wanaolalaga uwanjani. Ndio wazee au ndio wastaafu. Sasa hivi yule mchezaji wao yule mweusi kama lami, sasa hivi alichobakisha ni kukunja bukta tu. Hana kitu, anarukaruka huko uwanjani.
Nani Stefano Aziz Ki?
Sio Azizi, ni Aziza. Au huo Azizi umetokea wapi?
Kwamba
Ni Aziza.
kuna maana gani?
Ni Aziza ki. Hana huo uazizi ya moto.
Mchezaji bora msimu uliopita unamzungumza.
Ikawa mwaka huu anafanya nini zaidi ya kurukaruka kama maharage anataka kuiva? Anafanya nini? Umeelewa? Hatutumii sindano, hatutumii madawa, hatulogi mchana kweupe, na tunashinda na tunaongoza ligi kikeni na kiumeni.
Kuna watu wanatumia sindano.
So anatumia tena yale mabomba ya nani ya ng'ombe. Yale mabomba ya ng'ombe. Unakuwa unajiuliza, wakirudi kipindi cha pili hawa, wa moto hawa, wa moto hawa. Na Tabora ndo tukajua ukweli kumbe hawa edge go.
Kwamba mbinu yao kama
Hawa bwana hawana kitu, bila sindano hawatoboi. Bila sindano na uchawi hawatoboi.
ikiwa na maana gani tena?
Umeona kilichotokea? Na kwani bado wanauliza wanafungwaje huko? Wanauliza bado. Na mnawasikia wanasema tunafungwaje?
Ni wao wanachosema kwamba watarudi wakiwa imara zaidi.
Ndio wanachosema. Hata mechi na Azam walisema hivyo hivyo. Akapokea tatu mzuka.
K, asilimia kubwa ya mashabiki wawe ni mashabiki wa Simba au mashabiki wa Yanga wamekuwa wakipiga stori na kusema kwamba klabu ya Simba inajihusisha na masuala ya uchawi, lakini Yanga wanajihusisha na masuala ya uchawi.
Wewe uliona wapi?
Nisikilize kwanza, Yanga inajihusisha na masuala ya uchawi. Tukizungumzia professional zima ya football na hususan sisi kama Watanzania, hii masuala ya uchawi, Simba wachawi, Yanga wachawi, inatupeleka wapi sasa wewe kama
Kutupeleka wapi? Tuwaulize Yanga maana si ndio wachawi. Si wameloga hadharani.
na ndio maana
Kaka, Kaka, mbona vitu vinaonekana?
Na ndio maana nimekuambia ukimsikiliza shabiki wa Yanga anakuambia Simba mchawi.
Tuwaulize wao sasa, kwani hao mashabiki wa Yanga wamemwona wapi Simba na logo?
Ndio maana nakwambia.
Sisi tumeona kwenye CCTV camera live indirect, tumeona. Wao wamemuona wapi Simba? Nenda kwenye zinaitwaje? Adhabu za TFF. Yanga ndo timu pekee imepigwa faini kubwa milioni 10, 10 milioni kwa sababu ya uchawi, kwa sababu ya ulozi. Sio, unanielewa?
Na wenyewe mmeona wapi?
Kaka, footage za Azam TV, CCTV camera
Lakini pengine labda hamna CCTV kamera, ndio maana labda hamuoni kwa ajili ya nani?
zinataka kufungwa. Ligi imesimama, zimesimama. Hicho ndio kipindi cha KMC Complex kufunga kamera. Hadi chukuchuku kashasema uwanja wao watafunga kamera.
Unafikiri kwa nini mwanzo hazikupangwa kufungwa lakini sasa hivi zime?
Kwa sababu dunga dunga wamekuja, kwa sababu wachawi wamekuja. Umenielewa vizuri? Yes, kwa hiyo kamera zitakuwepo, tunajua ile ya kule waliipiga plaster isionyeshe. Lakini wachawi hawanaga akili. Yaani wachawi ni mazezeti. Unafunga kamera moja wakati kuna kamera kama tano huko zinakuangalia. Umenielewa? Kwa hiyo edge go afu kukimbia uwanja sio solution. Waambieni waachane na wale staff wao. Wewe mtu ana miaka 38 unamchezesha wa nini? Edge go.